Huru kutoka TBC1 magorofani kwetu. Naitwa Anganile, karibu sana. Leo tuko na mtu ambaye aligundua kwamba kuna marafiki wa kweli na marafiki wa uongo. Jamaa baada ya kupotea kuteleza kwenye game, magazeti yaliandika sana, redio ziliongea, TV ziliongea, jamaa kapotea, lakini akarudi tena. Kuna baadhi ya marafiki ambao walipotea kwa na wenyewe kwa simu hawapokei, bwana kapoteza, harudi tena, wakajua jamaa ndio game over. Lakini sasa hivi karudi tena na two brand new hits, tuongea naye. Lakini pia kama umenitumia video za WhatsApp kuweza kuchekesha, tutaonyesha baada ya interview. Kama una maoni yako, kila kitu Instagram, WhatsApp namba yapo, Facebook, tupo pamoja, au sio? Kwa muda nusu saa leo tuko na mtu bwana represent Ngarenaro, karibu sana.
Kuna vitu tulifanya nikaviona vina maana nikavitupa kwa juu. Kesho wezi kuwa jana akina kupenda sana, achana na mabisho.
Leo tuko na kijana ambaye ana represent Ngarenaro, ambao labda kwa mtu fulani muda fulani kama vile watu walihisi kama ameteleza, lakini amerudi tena sana na double hits. Leo tuko na Dogo Janja.
Yeah brother, fresh kabisa, bomba kabisa.
Niambie, vipi issue? Bado unatumia Dogo?
Yeah, forever young, forever young.
Forever Young.
Hey.
Janjaro ni jina, ni AK nyingine again.
Janjaro ni jina ambalo watu wamekuwa wakiniita kila siku, lakini Dogo Janja special ndo biashara yangu ilipo na ndo business yangu ilipo, ndo brand yangu ilipo, ndo kila kitu.
Yeah. Okay. Umebadilika sana kwenye nyimbo zako hizi mbili ambazo umezitoa.
Yeah.
Watu walihisi kwamba umeteleza.
Yeah.
Huo muda ambao ulikuwa uko kimya, kuna watu ambao labda walikuwa masela wakatoka, wakasema, ah, jamaa kashapotea, hayupo tena, wakasepa.
Yeah. Kiukweli ilikuwa ni changamoto sana kwa sababu pale ndo niliweza kwenye hard time utamjua rafiki, kwa sababu kuna watu ambao walikuwa wanangu lakini mwisho wa siku wakawa sipo nao tena.
Yeah.
Kuna watu ambao wakawa wananikwepa kabisa, unaona fulani ananikwepa, fulani ananikataa, kwa hiyo zilikuwepo, lakini this time around kwamba nimeweza kusimama, no new friend.
Kabisa yani. Ukajua.
No new friend in my empire, hamna kitu.
Kabisa.
Yeah.
Huo muda ambao ulikuwa kila mtu anza kuhisi kwamba labda Dogo Janja hawezi tena, labda ilikuwa ni bahati.
Yeah.
Wewe kama msanii na kama kijana ambaye sasa hivi inabidi usimame ndio unakuwa kwenye muziki, huo muda ulikuwa una ugumu gani yani kama msanii?
Yalisemwa mengi, Dogo Janja amepotea, Dogo ameanguka, hawezi simama akatembea, mtani maneno kibao mpaka kwenye mitandao, watu wanakusema utazani unakula kwao.
Yeah.
Unaelewa bana?
Yeah, true, true, true.
Kwa hiyo yeye ilikuwepo, yani ndo, na hizo ndo verse ambazo zilikuwa zinaandikwa kwa muda huo, kwa sababu nilikuwa nafanya, yani nilikuwa nakaa naona da fulani ananikataa, unaona bana?
Oof.
Ndo zile naamua kukaa kimya ila na domo la kaya, hata wewe nilokuamini leo unanisema vibaya. Unaona, usitoneshe kidonda binadamu kaa kinyonga, ukitaka kuishi unavyotaka utakonda.
Yeah. True, true.
Yeah.
Na kuna watu wengi ambao kwenye muziki wameshindwa kurudi. Yaani hiyo sio, yeah.
Welcome back inakuwaga ngumu sana hata Marekani.
Sana sana sana. Hata mbele, kweli, kweli.
Yeah. Welcome back ni kitu kigumu sana. Sasa kitu ambacho mimi naweza nikashukuru Mwenyezi Mungu kwamba sikuwahi kufanya nyimbo ambayo haikuhit katika historia yangu ya muziki.
Yeah.
Kuanzia naanza huwa natoa hit song mpaka leo yani. Sijawahi kutoa nyimbo ambayo haijahit.
Unajikubali.
Nakupa list.
Yeah.
Anajua ni hit song.
Yeah, true, true.
Ikaja Mtoto wa Uswazi, mimi ni mtoto wa Uswazi, told you nigga don't cross that line na King Zilla.
Woo. Yeah, true.
Sawa. Ikaja Siri Zao na Chege, wanacheka usoni wanaumia ndani yao. He, he na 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 na. Ikaja Ya Moyoni, wala mimi sina hila featuring PNC. Ikaja Serebuka. Ikaja My Life. Ikaja Kidebe.
Kidebe.
Kwa hiyo sikuwahi kufanya, yani sinaga historia ya kutoa nyimbo. Kwa hiyo mimi sikuwahi kupotea kwenye muziki eti kwamba unajua kuna kupotea na kukaa kimya. Mimi nilikaa kimya, watu wakawa ile dogo yuko wapi, anafanya nini?
Yeah.
Unaona bana?
Na kwa nini uliamua kukaa kimya?
Kutokana pia nilikuwa naogopa sababu sikuwa sehemu nzuri, nikawa nahisi nikitoa nyimbo itafeli, watu watasema hivi, watasema hivi.
Okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku nikawa nakaa, inabidi ni focus kwenye kitu ambacho ninakifanya mpaka niweze kusimama ndo nifanye kazi. Pia akili yangu ilikuwa haija relax kutokana kwamba nilikuwa unajua kwenye maisha siku zote lazima kuwe kuna ups and down, ups and down.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kimya changu kama nikaa almost 3 years.
Uf, miaka mitatu. Miaka mitatu uko unafanya nini? Uko unakulaje? Wewe msanii.
Mimi kwanza nashukuru kwamba nje ya muziki nina maisha mengine.
Maisha gani?
Eh?
Maisha gani?
Nje ya muziki mimi nina maisha mengine. Kwa mimi ni mfanya biashara, of course, ni mfanya biashara, nimeinvest kwenye vitu kadhaa, viwili vitatu.
Una biashara na nini? Ah, okay. Kwa hiyo hata kabla kati miaka mitatu yote upo una issue zingine unazifanya.
Naishi vizuri, na drive, naishi vizuri, naishi yani hivyo, yani naishi. Kwa watu hata waelewagi mishi zangu.
Umerudi na nyimbo zako mbili, sawa?
Yeah, my life kidebe.
Zote ni hits, music video zinaonekana umetumia, umewekeza hela nyingi sana.
Yeah. Gharama, yeah.
Kuna timu gani ambayo iko nyuma yako wewe ambayo inakusupport?
TRP, TOP, T-Tap Connection also bana, you already know, wako nyuma yangu kwenye kila kitu ambacho nakifanya. Madiali Shineida, Babtale.
Yeah, true, true.
Yeah.
Na kila mtu anajua kwamba kila mpenzi wa muziki anajua kwamba kuna wakati ulikuwa hauko sawa na Tip Tap.
Yeah.
Kwenye muda ule pale, kitu gani ambacho ujifunza kama mjasiriamali na kama una muziki?
Kitu ambacho niliweza kujifunza kwamba siku zote hata glass kabatini hugongana.
True.
Hata glass kabatini hugongana, kwa hiyo it happens pia. Kwa hiyo nilitokea tu yani.
Lakini glasi mpaka ziguseguse.
Kuna namna katikati. Yeah. Ekuwa rafiki hata kona mzigo, una nyumba gari, unauza genge mabibo au bebe bebe mnayemtoa dina, pesa zikiyumba kaa mbali wewe kima la lelele.
Umebadilika sana kiasi kwamba sasa hivi unaimba chorus mwenyewe umekomaa. Kwenye my life umekomaa mwenyewe chorus, ndio?
Yeah. Yeah, nasema la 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 lelele.
Na pia kidebe pia. Kwa demo moja naipenda sana hiyo nyimbo hiyo.
Tulipotoka mbali baby, sisikize maneno. Mimi naimba na rap, nafanya raga.
Yeah. Lakini kuimba umeanza sasa hivi lakini, si ndio?
Yeah.
Nani alikuinspire kuimba? Au kina Drake umeona labda wengine wanaimba na ukasema.
Mimi siku zote kwenye mimi kwanza sio nikwambie kitu.
Yeah.
Mimi nampenda sana Bob Marley.
Kwenye kimuziki.
Yeah, ndio maana hata muziki ambao nimekuja nayo ina rhythm and then flanza rhythm.
Yeah, true, true, true. Yeah.
Yeah, kwa sababu mimi nampenda sana Bob Marley yani. Mimi napenda sana muziki wa Caribbean.
Okay. Nyimbo imekuinspire kwenye
Yaani mimi muziki wa Marekani na kuhesabia watu wawili watatu.
Nani?
Eh?
Nani?
Wawili watatu mpaka nyimbo niipende. Tena siku hizo wanavyo rap.
Lakini mpaka huku siku hizi nyie mmeanza kuiga huko huko pia.
Hapana.
Yeah.
Soko liko pale.
Yeah.
Biashara ya muziki iko pale. Kwa hiyo wale watachokifanya kama watu watakubali basi dunia nzima itafanya hivyo.
Lazima tu yani wakubali.
Yeah.
Kila siku kila nyimbo yako una represent Ngarenaro.
Yeah.
Kwa mtu ambaye kama mimi ambao sijui Ngarenaro jinsi ilivyo.
Yeah.
Unaweza kutuambia ikoje? Au kuna magorofa, ma swimming pool, manini yale?
Hapana ma swimming pool yani Ngarenaro kwanza ukifika yani huko wanauza visidi vidindiri yani visidi hata jero yani utumbo wa kuku nini yani unajua zile ni mtaa fulani ambao yani ukidondoka hivi yani kama mgeni unaweza kuwa unaogopa hata kuandika meseji saa 2 usiku.
Yeah. Hii sasa hivi wewe sasa hivi cheni nini mshakuwa vizuri kweli?
Ah, mimi nadondoka pale, mimi pale hata nikidondoka vipi yani. Sasa mimi si ndo president pale. Mimi kuna dogo mmoja nilisoma naye, sasa ni marehemu, Mungu amlaze pema.
Yeah. Yeah.
Alikuja akaanza kujihusisha na wizi wizi. Mimi nilimwacha shule.
Okay.
Akanitamani, nilikuwa napita shule ya msingi ya Ngarenaro uwanjani. Wewe Abdul njoo hapo. Kachukua cheni yangu, kavua cheni. Nikamwambia Abdalla unachukua cheni? Chukua, nakupa. Afu nikaondoka. Sijafika mbali, cheni nimekuta kwa diwani. Yaani ndio mimi Ngarenaro nilivyo yani.
Heshima wanayo. Ngarenaro imekufanya vipi kwenye kuinspire kwenye maandishi, kwenye mistari yako na kila kitu?
Mazingira ambayo nimetokea, mazingira ambayo nimekulia, nimeishi, nimeona vitu.
Yeah.
Mimi siweki eti hizi story fulani kakatwa sikio, bibi fulani kakatwa sikio, huku mnazisikia. Mimi nimeziona hizo. Mimi nimetokea ni kwa yani thug life, yani ile thug life yani.
Kwa bila muziki
Yaani mtu anapigwa shoka ya kichwa. Mazingira mimi nilotokea.
unakutisha watu. Kwa hiyo kama ikupo muziki, yeah.
Mimi mtaani nilozaliwa defender alikuwa haingii zamani. Kwa ngoja wajeda tu kule.
Uf.
Yeah, mimi nimezaliwa ni nini ile. Watu mititi ile, unajua ile visanga yani day ile yani.
Uf.
Yeah, fulani kagombana na mtu anataka achome nyumba ya mtu. Unajua zile. Na huwa na familia. Na watu wamekulia mazingira hayo. Kwa hiyo yani nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba nimeweza yani mazingira yale mimi amenilea, nimefunzwa maisha.
No. Yeah.
Ndio mimi hata nikikaa na mtu nikisikia anaongea kuhusu shida naona kama anafanya remix.
Kwa hiyo bila muziki ungepasema unafanya issue gani kwa mfano?
Mimi kwanza nilikujaga nikaingia kwenye mambo ya dini.
Ah, okay.
Yeah, niko vizuri kidogo alhamdulillah.
Yeah.
Yeah, nilifikia hadi nikaa na adhini msikitini pale sometimes, nikaa nafundisha fundisha wenzangu sababu nilikuwa nimewatangulia.
Ah.
Ndio Mambo ya muziki alikuja akaingia katikati huku baada ya kuanza kuimba imba kaswida pia.
Yeah, okay. Kwa hiyo kitaa sasa hivi ndio president.
Yeah.
Wale wengine ambao wamewacha ambao wanaishi maisha hayo labda wengine kwenye.
Kuna wazee wa bwaku lakini pale kumbuka kuna Jambo Squad pale pia.
Alafu na
Mamongo, Manjerema cha ya yule mmoja ni brother yangu kabisa.
kabisa kabisa.
Eh.
Okay. Basi ni vibaya, ni sio kama mlikuwa mna matatizo na Jambo Squad
Matatizo. Brother yangu mimi na yeye tunajuanaga kwa kama mambo ya kifamilia yani.
au sio?
Eh.
Kwa hiyo wale watu labda hawajui kwamba hiyo ni family matters yani yenyewe tu. Okay.
Kwa na mambo ya familia lakini ni brother yangu kabisa.
Lakini sasa hivi Ngarenaro unafanya issue gani kusaidia vijana wengine ambao umeacha pale?
Kwanza tunashukuru kwamba sasa hivi studio kina DX, kuna studio nyingi kina Jambi pale.
Oh, DX pale ni Ngarenaro pale?
Sakina.
Ah, oh, maki DX msela wangu sana ya.
Kwa hiyo studio zimekuwa nyingi, zimekuwa nyingi. Kwa hiyo sasa hivi hata watu wengi pia wasanii wanapata nafasi, opportunity, kwa sababu pia DX kaweza kuwapa watu favor, yani wasanii wa pale.
Yeah, true. Okay.
Kwa sababu mimi naamini kwamba kikali malipo ya vile hamna mtu ambaye anaweza kumlipa kwa muziki wa pale. Lakini anawasaidia, ukienda pale una nyimbo nzuri, una kipaji na kurekodia na kuonyesha njia mbili tatu. Kwa hiyo ni watu fulani ambao wanatoa misaada pale, ndio maana sasa hivi tunaona watu wameinuka. Jambo Squad wamepata tuzo, hawajaja da, hawafanyi muziki da, lakini wana tuzo kundi bora la mwaka.
Yeah. Uko vizuri. Kuna wewe ukishakuwa msanii mkubwa, ukishakuwa superstar, kuna watu upo na wanadhani tofauti. Kitu gani ambacho watu wanakudhania kuhusu wewe ambacho sio kweli, lakini watu wanajua ni hivyo?
Wanafikiri navuta bangi na kunywa pombe, mzee wa mijimama hivi, lakini hamna.
Katika matatu au lipi la ukweli, lipi sio la ukweli?
Hamna hata la ukweli hata moja. Yaani mtu ambao Tanzania goli dogo ni mdogo mmoja muuni. Kwa kauzu ule kwanza anaringa ule, lakini mimi niko very charming na kila mtu ambaye ananizunguka nini namjua simjui.
Eh.
Yeah.
Kwenye moja misemo yako ulisema kwamba msomi nikiwa pili wewe wewe Makongo.
Niliachaga Makongo.
Ilikuwa mpaka ukaacha shule?
Au mimi kwanza nilifeli.
Form 2.
Na sio kama nilifeli sina akili. Kipindi mimi natoka Tita, nilirudi Arusha nikakaa sana. Wenzangu kwa wanafanya moko, wanaendelea kusoma na nini.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kuja kurudi sasa na ustazi. Kwa hiyo una vitu kibao vimenipita, sina experience na mtihani, wenzangu washafanya. Kwa hiyo nikawa nipo yani mara nikifungulia redio dogo janja hivi, nikifungulia TV dogo janja hivi, magazeti dogo janja. Kwa hiyo ilikuwa inani affect afu nilikuwa mdogo, kwa hiyo that's why nikaanza kutoa boko kwa max 3 tu.
Yeah.
Sijafeli sana. Huenda basi ningesoma.
Lakini una plan ya kurudi
Na nisingekuwa na elimu. Plan za kurudi zipo.
mwakani au unajua pesa ishaingia majukumu yazidi na mambo mengine ya.
Wewe acha tu. Lakini plan za kurudi kwa sababu mimi naamini kwamba elimu haina mwisho.
Hiyo haikuaffect kama mfanya biashara, maana inabidi mikataba unaingia nini, inabidi mtu mwenyewe uisome uipitie nini.
Nachoshukuru kwamba kwenye lugha pia niko vizuri kidogo. Yeah. Pia watu ambao wamenizunguka, mimi nafanya kazi ni professional kabisa.
Eh. So first unaona mpaka suti nini, mpaka mavazi yamebadilika nini.
Yeah, suti, mavazi, muonekano, yani hata ningekutana na mtu hawezi kunichukulia tena kinyonge zile dogo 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 dogo.
Eh. Yeah.
Sometimes inabidi tuishi kwa kutishana.
Ulifanya nikavyona vina maana nikavitupa kwa juu. Kichwa wezi kuwa jana akina kupenda sana, achana na mabisho. Wendo mwali wa mitendo, achana na isitengo. Una naimba wimbo.
Ulikuwa una birthday juzi kati.
Yeah.
Kwani ulifanyia Wasafi?
Sikufanyia Wasafi birthday. Birthday yangu nilifanyia Visions pale. Baada ya kumaliza birthday pale, keki ilibaki.
Zile picha ikawaje? Eh.
Kwa hiyo WCB ni familia yetu pia nyingine kwa sababu tuna share management, tuna share manager.
Okay. Yeah, okay.
Kwa hiyo kulikuwa kuna watu pale, kulikuwa kuna sababu Ray alibahatika kaja kwenye birthday kabisa.
Yeah.
Ndio maana hujamuona kwenye zile picha. Na sio kwamba wale tu ndio wamekula, wamekula ya Moto Band, wamekula watu wengi, yani keki, yani imezunguruka.
Okay.
Unaona bana, imezunguruka sana keki. Kwa hiyo kama unavyojua WCB, sehemu ya kiwembe wanatia panga. Kwa hiyo mimi nimefika pale nikaona kamera tayari. Unaona bana? Kwa hiyo ndo picha zikapigwa nikazipenda mimi niziposti.
Eh. Ah, true, true, true.
Yeah, lakini watu wengi sana walikula keki.
Umefanya Mama Life na Kidebe at the same time, yani kwa nini?
Kwenda na kasi ya muziki wetu pia kwa welcome back inabidi ushindilie vitu.
Yeah.
Ushindilie vitu, yaani mtu sio kana umeotea ukakaa hadi ukapoa afu ukaja ukaanza mwanzo, no. Yaani ni muda wa kuweka weka weka miwa.
Sio muda wa kuchelewesha.
Umehisi kwamba usipofanya hivyo watu wanaweza wasikuelewe.
Kapotea yule. Ah no. Kunielewa atanielewa. Mimi nafanya muziki mzuri.
Unaweza sema jamaa labda wa one hit wonder ni akarudi na one.
Afu muziki ninaofanya mimi muziki ambao naufanya, nafanya muziki ambao hauna matabaka, tofauti na madogo wengine. Hauna matabaka vipi? Muziki wangu unaweza kukaa sebuleni ukasikiliza na baba na mama na mdogo wako na nani, unajua?
Yeah.
Ni tofauti na muziki mingine ambao ukasikiliza ukakuta mieusho. Neno lingine tunaona noma na kushua kumekushua unapeleka.
Yeah, kweli. Sasa hivi umerudi na My Life na pia umerudi na Kidebe.
Yeah.
Lengo lako kama mwaka huu haujaisha ni ufikie wapi?
Kila mtu ana plani nzuri katika muziki wake, kila mtu ana malengo ya kufika mbali katika muziki wake. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nakiamini kwamba nahitaji kwenda mbali zaidi ya hapa na kufika mbali zaidi ya hapa.
Kwa mwaka huu kwa hiyo ndio nyimbo hizo tu.
Yeah.
Haufanyi zingine mpaka mwaka mwisho.
No, tutafunga mwaka. Mwaka tutaufunga mbona?
Lakini bado hujaniambia wewe binafsi, Ngarenaro umeshuhudia ambazo acha na watu wengine kama DX, wewe binafsi kwa sababu unahisi kwamba una jukumu kubwa kufanya kusaidia vijana pale. Nini labda una plan kufanya baadaye?
Kuna Janja Arrows project ambayo itakuja.
Afa nimeona Janja Project ni nini?
Janja Arrows project.
Janja Arrows Project.
Yeah, mikuki ya Janja. Janja Arrows.
Ambayo itakuwa Janja Arrows ambayo itakuwa nini labda?
Yeah. Janja Arrows. Janja Arrows ni project ambayo itakuja. Hata kama sio mwaka huu, sio mwaka kesho, lakini ni project ambayo itaishi.
Yeah.
Ni lazima, ni moja kati ya ndoto zangu sababu mimi ukiangalia Madee alisaidiwa na Abdu Bonge.
Yeah. Rest in peace.
Madee akaja akanisaidia mimi kuona mimi nahitaji kulipa fadhila kwa kumsaidia mwingine, na mwingine ataenda atamsaidia mwingine, mwisho wa siku tutakuza muziki wetu.
Madee bado mko naye close in terms of kibiashara, bado anakuwa mawaidha.
Sana. Hapa nimetoka kuongea naye.
Ah, okay.
Yeah. Yuko studio ananisubiri, inabidi tukafanye kazi.
Nyingine tunaongea.
Yeah.
Okay, kila mtu akishakuwa famous kuna baadhi ya maisha ambayo inabidi ubadilishe. Kwa mfano, hauwezi kukaa mtaani labda kwenda kunywa chips au nini. Wewe baada ya kuwa superstar, sehemu gani ya maisha inabidi ubadilike?
Mimi nilikuwa mpiga debe.
Ah, ndio kaka kufanya kazi nyingi maana
Nishia kupiga debe. Maisha haya. Sometimes mtu akija kikaa kikuona huko barabarani hivi anaona.
umeingia kwenye dini,
Lakini hajui watu wamefanya nini nyuma.
Upiga debe mwaka gani?
Ah, zamani sana.
Ilikuwaje mpaka ukaja kupiga debe?
Arusha. Basi tu zile company zile wanangu, wale wanangu mimi walikuwa wauni, nikiona nataka kushinda nikidebe pale vile kwenye hisi zangu sero na mimi inabidi niende pale. Nifukuzie nini?
Ehe. Umepiga debe, umefanya mambo ya dini sana.
Nishaikuwa mporaji mporaji.
Oh, kaka sie.
Mkatabako kidogo.
Lakini sasa umeacha. Wallet yako iko salama wallet yako.
Iko salama siku hizi.
Okay, ukahisi maisha yote umepitia ambayo labda vijana wengine Tanzania wanapitia. Lini ukahisi kwamba da bwana mimi nadhani kitu ya muziki inaweza ikabadilisha maisha yangu? Lini ulihisi hivyo yani?
Baada ya kukutana na Madee kuamini kwamba ndoto yote inaweza ikawa.
Mama Dia alikuja Arusha?
Yeah.
Ilikuwa mpaka kukutana naye.
Mimi kukutana na Madee alikuja, ilikuwa kwenye show ya mtandao. Ilifanyika Triple A pale. Mtandao wa simu, nikaenda namgongea kwenye vioo. Mimi ni mmoja kati wa kugonga vioo wale kwenye mabasi ya wasanii.
Ah, ndio.
Kugonga kafungua tunda, nikamwambia brother mimi naimba, akaniambia mimi siimbi, nenda nyuma nyuma, nikakutana na Temba. Temba mimi naimba. Temba kanihamisha mbele, kwa mimi niko kwenye basi tu nyuma.
Yaani wewe huko lakini uko nje hapo eh.
Nje. Hapo nimwambia mabouncer leo niachieni, yani leo nisumbue hapa. Nikagonga kwa Madee, Madee akafungua kwa hasira. Sema nini? Mimi nachana bro. Chana nikusikie. Ah, nilipokuwa chana nikusikie nilichana.
Ehe.
Nilichana. Watu kwenye basi ndani wanashangilia, nikamwambia ingia. Kwanza siamini hiyo.
Kuna verse gani ambayo ulichana? Unakumbuka?
Ah, sikumbuki. Lakini chana sama tongue twister.
Ah, ndio za Arusha nyingi sana hizo.
Kwa hiyo nikafika pale hivi. Nikamwekana Tundamani hivi. Kila nikigeuka hivi nakutana na Tundamani, siamini. Ah, Tundamani ukaimba Neila huyo.
Eh.
Basi nikikaa nikigeuka, nikikutana naso uso shikamo. Nakaja nikigeuka shikamo. Kama mia. Sasa sasa kupanda stage ikabidi wapande na mimi. Sema kwa Arusha kwa tangu ashafanya kazi zinaiti sana.
Ah, ndio.
Kwa kashangaa nini nimeamsha, yani kulikuwa sana walotoka da.
Yeye ndo contact pale nini nikaja da.
Siku hizi lakini umeacha tongue twist. Sio sana.
So sana.
Sasa hivi unaimba ni unaangalia kwenye pesa.
Baba na mama wamenileta kwenye dunia. Yeah.
Yeah, true. Kwa watu ambao, kwa vijana ambao wewe bado kijana mdogo sana, lakini kuna watu ambao maisha ambayo wewe umepitia na wenyewe wamepitia labda na bado wanapitia. Labda wanapora, wafanyaje mtaani, wapiga ngeta roba za mbao.
Piga ngeta.
Wewe unawaambia nini yani kuhusu life yani?
Maisha yako hivyo ndugu zangu. Maisha ni kitu ambacho bila juhudi zako binafsi huwezi kufika. Kwa sababu hata ukiiba, ukaiba, uizi mwisho wake za mwizi ni 40, inaweza kuwa 39 yako 40 tu kwa kuzika. Kwa hiyo sometimes tumepewa akili na maarifa na nguvu, tutumie kama vijana.
Yeah.
Opportunity ni nyingi, tafute kazi, tutafute kazi, tufanye kazi.
Yeah.
Afya punda lakini mzigo ufike.
Mzigo ufike.
Yeah.
Poa, kuna maswali ambayo watu wamenitumia kwenye WhatsApp nataka kuuliza. Kwa hiyo nataka nikuchezeshe afu na ujibu. Okay, hii hapa.
Wewe kama Dogo Janja, unahisi kama isingekuwa mziki ungefanya kitu gani?
Okay.
Yeah, mimi kama sio Dogo Janja ningefanya kitu gani? Mimi ningekuwa mtu mmoja mstaarabu sana, mwanajamii, ningekuwa kijana mhamasishaji vijana wenzangu wafanye kazi. Ningekuwa dogo fulani ambaye mwenye busara, afu pia ningeweza kufanya, kama ningekuwa na elimu labda, ningeweza kuwa mfanya biashara. Sababu mimi napenda.
Sio tai ofisini.
So tai ofisini, ningekuwa mfanya biashara, mzungushaji mzuri wa hela yani. Hela yangu iwe na mzunguko, niweze kupata income kubwa, niweze kufanya maendeleo makubwa.
Okay, swali lingine la mwisho.
Ni sehemu gani ambayo yeye anaamini kuwa serikali inaweza ikawasaidia wao katika yani kuboresha mziki?
Kitu ambacho serikali ambacho inaweza ikaboresha kusaidia wanamuziki. Kilio cha wanamuziki wengi kimekuwa ni hakimiliki.
Yeah.
Hakimiliki ya kazi zetu, kwa sababu sometimes tunaumia, tunafanya kazi kubwa, akili zinachoka, tuna invest hela nyingi, lakini mwisho wa siku kazi yako ukipita barabarani unakuta mtu kaeka kazi ya Madee, ya Tundamani, ya Dogo Janja, ya Motobendi, Raymondi. Unaona bana, ni kwa pamoja yani.
Na wewe hata shilingi 5 upate.
Hata shilingi 5 upati. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi naamini kinaumiza wengi, lakini wale wangekuwa nakamatwa, wanatiwa ndani, mambo asingekuwa, tungekuwa tuna hela sana, mzunguko wetu wa hela ungekuwa mkubwa.
Lakini watoto hivyo uko vizuri.
Pia soko la album lirudi.
Yeah.
Yeah.
Sasa hivi hauna nia ya kufanya album yote. Of course.
Sidhani kwa sababu mwisho wa siku nimeshakuwa mfanyabiashara. Na watu washaamini uwezo wangu. Album ni kitu ambacho kinaonyesha uwezo wa mtu.
Ah, okay. Sio biashara.
Kwa hiyo mimi sidhani kama sasa hivi ni muda wa kuonyesha watu uwezo wangu. Kwa hiyo kama soko la album likirudi tutafanya.
Lakini unaweza mpata pesa kwenye mkito, si ndio? Lakini unaweza kufanya albamu nzima kwenye mkito ukaiuza online.
No. Tofauti na album. Album kwanza inaleta heshima ya msanii. Mimi nishafanya album kwa mama ambayo ilikuwa inaitwa Mtoto Uswazi, kwa nyimbo zaidi ya 10. Kwa hiyo soko la album sasa hivi kiukweli tusidanganyane, limekufa.
Lakini soko la mtandao kuuza nyimbo kwenye online kama hiyo mkito na sehemu zingine, hiyo ina hela.
Ni ngumu sasa hivi, inahitaji promotion sana. Promotion, msanii uwe na power nini, uparangane.
Kwa wachache tu ambao wanafanya hivyo.
Lakini album unapiga msumari, unaitia tu pale dukani ta, msambazaji anasambaza. Mtu akisikia tu album fulani kali, mtu ananunua.
Okay.
Uhitaji kutumia nguvu sana. Yeah.
Kwa hiyo my life nzuri sana, Kidebe iko poa sana. Natumai wataiona TBC, ushatuletea, si ndio?
Shukrani sana. Yeah, ipo yeah.
Kwa Mwasu, eh? Okay, poa. Shukrani sana kaka.
Haina noma.
Neno leo ni kwamba maisha ni mtazamo. Unaweza ukashindwa ukajua kabisa ume give up na kwamba bana basi nishashindwa, lakini mtu kashindwa pia ukajua kwamba hili ni somo na next time ukafanya vizuri zaidi. Maisha ni mtazamo, na hilo nilo hapo.
Kwenye life bwana, umeona interview hapo na Dogo Janja, man. Life kila mtu anapita mambo mengi sana, lakini muhimu zaidi ni kwamba lazima mtu yani never give up, komaa. Unajua jamaa watu wajua kwamba tayari kishapoteza, lakini amerudi tena upya. Na wewe hapo ulipo, hii ni funzo kwako kwamba hata unapopitia mambo yako binafsi, kila mtu ana shida, lakini mchezo ni kwamba ukomaa, unafanikiwa. So kama vipindi vya nyuma hujaviona, YouTube ingia, subscribe kwenye channel ya YouTube The Avenue Mawazo Huru, utaangalia vipindi vyote vya nyuma ambavyo tumefanya. Lakini pia kama uko Instagram, check me out @anganile, Twitter hivyo hivyo na Facebook. Mpaka next time, naitwa Anganile Thompson. Peace and love. I'm out.
Rai mama leo nimekona tena, vaa beli vaa jinsi twende sinema, we mzuri we mkale kama wema, so kiburi so mchafu kama si wema, nao nipo safi sio
Sana shoti moja.
Haina shida, haina shida. Ngoja.
Vipi lakini?
Mwanangu na wadhamini matajiri Red Bull.
Bwana.
Eh?
Sikufikii wewe bwana.
Nataka matangazo ya pipi ndugu yangu. Mganga wako ana foleni wewe. Ah.
tena lofa, mapenzi ya sinema ni ya.